Habari za wakati huu wetu waandishi wa habari, habari za wakati huu vijana, watoto, natumai wote tuko salama. Kwa hapa hii leo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation kwa ajili ya kutoa msaada kwenye kituo hiki, ikiwa ni mwendelezo wetu na ikiwa ni utamaduni wetu wa kufanya hivyo kila wakati ambao tunapata sababu ya kufanya hivyo. Wiki iliyopita tulipokuwa tunaelekea katika tamasha letu la Simba almaarufu Simba Day, tulitoa msaada kwenye kituo kingine kule Mabibo Mburahati, kumradhi, na leo hii tuko hapa Manzese kwa ajili ya mwendelezo wa kutoa msaada kuelekea katika ufunguzi wa ligi, ufunguzi wa mashindano, ufunguzi na kuelekea katika mechi yetu ya tarehe 16, mechi ya Ngao ya Jamii. Kwenye kuelekea tukio hili ambalo sisi tunaamini ni tukio kubwa ndani ya Simba Sports Club, na kuelekea katika mechi hii ambayo inatengeneza msingi halisi kuelekea katika msimu upya, tukasema tuanze kwa kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu, na kutafuta baraka hizo ni pamoja na kuwapa wale wenye uhitaji. Ndio maana hii leo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tumeleta zawadi mbalimbali hapa ambazo tunaamini zitakuwa na msaada mkubwa kwa watoto ambao wanalelewa katika vituo hivi. Tumesikia idadi yao zaidi ya 80, manake ni kwamba mahitaji ni makubwa kweli kweli, na mahitaji ya msingi zaidi ni mahitaji ya chakula, kwa sababu sehemu ya kulala wanayo, lakini wanapolala wanakula kitu gani? Ndio hiyo sehemu ambayo Simba Sports Club na Mo Dewji Foundation tumechukua hicho kipande na kuamua kuwaletea vyakula mbalimbali watoto hawa ili ukuaji wao uwe na ustawi wa hali ya juu. Lakini tumesikia wanapata stadi mbalimbali za kimaisha ikiwemo seremala, ugereji, shule. Sasa hawawezi kufanya vitu vyote hivyo kwa ukamilifu wakiwa na changamoto ya chakula. Ndio maana hii leo tumewaletea hapa tukiamini kabisa na wadau wengine kutoka sehemu nyingine na wenyewe watatuunga mkono. Lengo ni kuwalea kwa pamoja watoto hawa. Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na watoto katika kituo hiki, kesho tarehe 16 tuna mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo wa ufunguzi wa msimu wa mashindano wa 25-26. Kwetu sisi ni mchezo muhimu kweli kweli, ni mchezo wenye thamani kubwa, ni mchezo ambao unakwenda kutengeneza dira na taswira ya msimu ujao wa mashindano. Ni mchezo ambao tumewekeza akili, nguvu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, lakini hatuwezi kupata matokeo hayo mazuri bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hii leo tuko hapa kwa ajili ya kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata msaada wake, tuweze kutimiza malengo yetu ya kupata ushindi katika mchezo huu. Nina imani kwa hiki tulichokifanya na dua za wanasimba ambazo zinaendelea kutoka sehemu mbalimbali na dua ambayo tutaipata hapa hii leo itakuwa ni chachu kubwa kwetu ya kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Mimi niwaombe watoto wetu ambao mnalelewa hapa, mtuombee kweli kweli kesho tuweze kupata matokeo mazuri. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni tena na asanteni sana kwa kutukaribisha na kutupa nafasi hii ya kuja kuwaletea zawadi hizi. Lakini kwa kipekee kabisa tuwashukuru Mo Dewji Foundation kwa misaada yao wanayoendelea kuitoa kwa jamii katika sekta mbalimbali, sekta ya elimu, sekta ya afya, na pamoja na hili eneo la watoto wanaoishi katika mazingira magumu na watoto ambao wanaishi kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Si kazi ndogo ndani ya wiki moja Kutoa misaada sehemu tofauti tofauti. Wiki iliyopita Ijumaa tulikwenda kutoa msaada. Wiki iliyopita ile Ijumaa tulikwenda kutoa msaada. Leo tena tuko hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Sio kwa sababu wana uwezo mkubwa sana, ni kwa sababu wana moyo wa kutoa, ni kwa sababu wana utashi wa kutoa, ni kwa sababu wanataka kuisaidia jamii ya Watanzania. Ndio maana unaona ndani ya wiki moja wana uwezo wa kutoa msaada kwenye vituo tofauti. Lengo ni kuwasaidia vijana hawa, lengo ni kuipa jamii ya Kitanzania faraja na furaha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii Simba Sports Club kuwashukuru Mo Dewji Foundation kwa moyo wao huo wa kujitoa, na tuombe pia kwamba wasichoke, waendelee na moyo huo huo, na sisi tutaendelea Simba Sports tutaendelea kuwaomba tushirikiane nao, na tunachokitaka ni kwamba kila mkoa tunapokwenda kucheza mechi mbalimbali twende na Mo Dewji Foundation, twende tukatoe msaada kwenye watoto katika mikoa mbalimbali ambayo tutakuwa tunaelekea. Naamini hilo liko ndani ya uwezo wenu, na bila shaka kwa moyo mliokuwa nao na kwa juhudi mlizokuwa nazo tutafanikisha kwa pamoja kuigusa jamii kubwa ya Watanzania ambao wanahitaji misaada kutoka kwenu Mo Dewji Foundation. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.